Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Mwanamke mmoja amejifungua mtoto juu ya mti wa mwembe alipokuwa akiyakwepa mafuriko katika eneo la kati nchini Msumbiji yaliyosababishwa na kimbunga Idai. Mama huyo afahamikaye kwa jina la Amelia alijifungua mtoto wa kike Sara alipokuwa juu ya mti pamoja na mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 2. Familia yao iliweza kuokolewa siku 2 baadaye na majirani kufuatia dhoruba ambayo imewaua watu 700 nchini mwake. Tukio hilo linakuja takriban miongo miwili baada ya mtoto mwingine kuzaliwa katika mazingira kama hayo. Mtoto huyo Rosita Mabuyango alizaliwa wakati wa mafuriko yaliyokumba maeneo ya kusini mwa Msumbiji. Nilikuwa nyumbani na mwanangu wa kiume mwenye umri wa miaka 2, ambapo ghafla bila onyo lolote maji yalipoanza kuingia ndani ya nyumba yetu, Amelia aliliambia shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF. Sikuwa na njia nyingine ila kukwea mti, nilikuwa peke yangu na mtoto wangu wa kiume. Amelia na familia yake kwa sasa wanaishi katika makazi ya muda ya msaada karibu na Dombe na wanaarifiwa kuwa katika afya nzuri. Rosita Mabuyango ambaye sasa na umri wa miaka 19 aligonga vichwa vya habari za kimataifa baada ya yeye na mama yake Sofia kuokolewa na helikopta kutoka kwenye mti uliokuwa umezingirwa na maji ya mafuriko. Akizungumza na magazeti nchini humo Mail na Guardian, Sofia alisema kuwa alikuwa na uchungu mkali mkali sana. Aliongeza kusema kuwa watu wengi walipoteza kila kitu katika mafuriko, lakini walau yeye aliweza kupata kitu. Lakini katika mazungumzo na BBC, Rosita alisema kuwa ahadi za serikali ya Msumbiji za kumlipia masomo na ahadi ya kumlipia gharama ya safari ya Marekani iliyotolewa na serikali ya Marekani zote hazijatimizwa. Huyu ni mwanamke ambaye ameweza kuzaa akiwa juu ya mti. Jiulize, kwa nini unamdharau mama yako? Mama ni mama. Hakika kauli hii inadhihirika kupitia mambo kama haya. Hii ni kutoka kwa wenzetu huko Msumbiji. Endelea kutufuatilia, utapata stori mbalimbali na matukio mbalimbali yaliyotokea hapa duniani. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.